Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia ndoto ya matunda au ya mavuno ina maana gani, na Mungu anapotuonesha hilo anakuwa anataka tujue nini na kwa nini Mungu atuoneshe hilo. Kusoma kile kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23, maandiko yanasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Tunda la Roho. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mathayo 12:3, amini 12:33, anakuambia mti hutambulikana kwa matunda yake, basi ufanye mti kuwa mzuri au uharibu mti. Lakini Yohana 15:1 hadi 5 anakuambia Yesu ni mzabibu na matawi yake ni watu. Watu wanaweza tu kuzaa matunda wakikaa ndani ya Yesu. Mwanzo 1:22 maandiko anasema Mungu alibariki watu wazae matunda na kuongezeka. Zaburi 1:1 hadi 3 anakuambia mtu aifurahiaye sheria ya Bwana ni kama mti uzao matunda kwa majira yake. Lakini ukisoma Mathayo 7:16 hadi 20 anakuambia watu wanaweza kutambua mti kwa matunda yake. Mti mbaya huzaa matunda mabaya. Lakini Mathayo 3:10 maandiko anasema miti isiyozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Maisha ya mwanadamu yeyote duniani ni lazima ajue Mungu anapomuonesha ndoto anakuwa either anataka amkomboe, anataka either ambariki, anataka either aoneshe ajenda ya adui inayoendelea kwenye maisha ya mtu yule, au muda mwingine Mungu anakuwa anahitaji kuonesha hatima yako na amekuita kufanya nini duniani. Sasa ndoto ya matunda, matunda unapoona yameiva, labda yapo kwenye mti au labda umeokota matunda au umepewa tunda, tunda la aina yoyote zuri lililoiva, likiwa limeiva, jua matokeo mazuri Mungu ameshaachilia au baraka ameshaziachilia. Lakini kama hayajaiva, ina maana wakati wa baraka bado, japo uzingoje, ina maana ziko safarini. Lakini pia ukiona matunda sasa yameanza kuharibika au yameoza, basi jua baraka zako kuna adui anaziharibu au kuna matendo umeyafanya yanayoondoa ya zile baraka zako. Lakini ukiona matunda yako yameibiwa, ina maana baraka zako zimeibiwa. Ukiona matunda unapewa matunda, ina maana kuna watu Mungu ataweka kwenye maisha yako ambao wataweza kukubariki. Lakini ukiona wewe unatoa matunda unawapa wengine, ina maana Mungu amekufanya chanzo cha baraka. Lakini ukiona unawapa waganga na wachawi, ina maana hapo inaonesha kwamba baraka zako zinachukuliwa na watu wa giza. Lakini ukiona matunda yako yameharibika, labda yamezikwa au kuna mtu ameiba na ameyazika, ina maana baraka zako zimezikwa, huenda ni waganga au wachawi wa ushirikina. Ukiona mganga au mchawi anachukua matunda yako au anaiba matunda yako, jua baraka zako zimechukuliwa na wachawi na waganga, hatima yako imechukuliwa na wachawi na waganga. Kuna namna nyingi sana ya kuonesha matunda. Wewe uta comment hapo utuambie wewe uliona tunda likiwa kwenye hali gani, lipo kwenye mti tu ulishindwa kulichuma, ina maana zipo baraka lakini hujaweza kuzifikia. Huenda kuna kitu unafanya ambacho kinakutenga na zile baraka. Je, unaona baraka ndani, matunda yanadondoka kwenye mti chini, ina maana ni baraka zako zimedondoka. Mti ni wewe, matunda yale yaliyoiva ni baraka zako. Mti unaozaa matunda mazuri huo utatunzwa, lakini unaozaa matunda mabaya huo utakatwa. Mti ni wewe, matunda ni yale matokeo yako. Kama zinadondoka au zinaibiwa, ina maana ni baraka zako zinapotea au zinadondoka. Ukiona yameoza, ina maana baraka zako zinaoza. Ina maana kuna kitu enda kimefanyika au kukosa umakini au kuna vitu umefanya vimefanya baraka zako zipotee. Kwa namna yoyote, wewe comment utuambie ni nini unachokiona au Mungu amekuonesha nini kuhusu ndoto yako ya matunda, ili tuweze kutafsiria na ili Mungu atukuzwe kwenye maisha yako. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.